Kulingana na mamake Kelvin Muragiri, aliwaacha wanawe nyumbani ili kupeleka chakula cha jioni kwa mumewe mita 200 kutoka nyumbani kwao wanakofanyia kazi. Inadaiwa kuwa Kelvin alisikia mlango ukibishwa, kisha wakaingia watu na kumkata sehemu za siri. Alikimbizwa katika hospitali ya Embu na kisha baadaye akaletwa hapa jijini Nairobi kwa matibabu zaidi. Kelvin yuko katika hospitali ya Kenyatta ambako anatibiwa. Kwingineko, mzee wa miaka 70 anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kakamega kwa madai ya kumnajisi mtoto msichana wa miaka 12 katika eneo la Shughuli, Malava, kaunti ya Kakamega. Kulingana na mama ya mtoto huyo Evelyn Achitsa, mshukiwa Charles Mbakaya alitenda uovu huo wakati ambapo alikuwa amemtuma mwanawe kununua maziwa kwa mzee huyo. Na huko Eldoret, saa chache baada ya mwanasiasa na mkulima Jackson Kibor kumtaliki mkewe wa tatu Naomi Cheptoo, ghala ya mwanawe Cheptoo Elkana Kibor ambalo lilikuwa na mali ya thamani ya takriban milioni 1.5 liliteketezwa usiku wa kuamkia Jumatano na watu wasiojulikana. Cheptoo sasa anahisi maisha yake yapo hatarini. Na huko Bungoma, polisi wamewanasa washukiwa wawili wa wizi katika msako uliofanywa eneo ya Fountain Gate Bondeni. Watuhumiwa hao wanaaminika kuwa wezi sugu na wamewahangaisha wakazi kwa muda mrefu. Polisi walinasa bidhaa za kielektroniki vya thamani isiyojulikana na kuwataka waathiriwa kufika katika kituo hicho kuzitambua. Hatimaye, kampuni ya ujenzi wa barabara na madaraja ya China imeelezea kuwa uhusiano wake na Kenya utazidi kuwa bora zaidi. Hii ni baada ya kampuni hiyo kukutana katika hoteli moja jijini Nairobi kuwatuza wafanyikazi wake. Wasimamizi wa kampuni hiyo wameahidi kumuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta katika azma yake ya kutimiza ajenda kuu za serikali. Winnie Maganga, Runinga ya Citizen.